Mpaka mawe yananena. Ukikalia jiwe, je, nakwambia nani? Nakwambia kaa hapa, ondoka tu kwa usalama wako.
Mchanga huko.
Nafikiri unaweza ukapagawa ukakuta mawe yanafanya nini. Hata kule Dar es Salaam kuna mahali kuna vitu kama hivyo. Jama barikiwe. Nilipofika kule sikujitangaza mimi ni nani. Kwanza tabia yangu siendi na Biblia. Tabia yangu sibebi hata vitabu vya nyimbo. Kwa hiyo wala sana nasoma hutajua. Nachukua simu kama nasoma message, lakini Biblia nayo, jumbe nazo, tenzi nazo. Sasa nilipomaliza ibada yangu, niko na mtu na mtu, tuko watu hao, niko na shemasi na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukiwa pale, nikaambiwa leo silala, adui amepanga vita juu yako. Alafu so nimechoka. Nikamwambia Mungu, uchovu ni wa ibilisi anaoniletea. Mimi sijawahi chokaga hata siku moja. Nilipotamka hivyo nikajisikia ni kijana kijana kijana.
Amen.
Brother, nataka nikwambie makombora yamekuja, si ya kuota, si ya kubembeleza. Makombora yamekuja, yaani kiasi kwamba kama nilikuwa nimesinzia hivi, nilishakufaga, niliparalyze, nilishakufaga miaka hiyo. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, sio masikani ndio itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Amen.
Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nanyi mmeifanya pango la wanyang'anyi.
Amen.
Watu wameifanya huku ndio pa kupatia kipato. Mawazo yote namna ya shekeli, mawazo yote juu ya kupata kila wanachokitaka, lakini nyumba inaitwa nyumba ya nini?
Hallelujah.
Ya sala. Magonjwa yanapotumwa na shetani, magonjwa yanapoletwa na mapepo wa baharini, magonjwa yanapoletwa na kuzimu, jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya!
Amen.
Ukiwa unakesha yanapita juu yako. Ukiwa unakesha ule moto wako unachoma uchawi wote, unachoma ushirikina wote. Nasikia mchurch member akisema tena, Biblia ikasema Bwana umpa mpenzi wako usingizi.
Allah.
Ya nini kuamka uombe?
Ya nini niteseke niombe? Yeye alishaniombea. Haya, kwa kukosa kutii, mtume aliweka utaratibu ambao ndio anasema hii huduma ni nini? Ni nyenyekevu.
Amina.
Hii huduma ni nini?
Nyenyekevu.
Akasema mtume ndiye mwenye siri. Akasema walalao ulala nini? Usiku. Na wale wao ulala nini? Usiku. Na wakeshao ukesha nini? Usiku. You are choosing.
Chagua wewe.
Chagua ni moja linalokufaa. Mtume tayari ameweka utaratibu hapo. Hilo alikuwa ni Daudi akiongea kule nyuma.
Amen.
Amen.
Yeye ni Daudi. Mimi siishi wakati wa Daudi. Ninaishi wakati mwingine mbaya kuliko.
Amen.
Amina.
Wakati mbaya.
Kuliko.
Kuliko.
Alafu unajua shetani anatakaje? Zile hela Mungu anaweza kukupa. Wewe mchungaji mbaya wewe.
Come on, come on.
Aje azichukua hapo kilaini.
Simple.
Fya.
Simple. Oh.
Kilaini.
Simple.
Yaani wala hazimtesi. Alafu akishachukua anakaa pale, you are sitting down the cock smoking.
Akaa vile tumbako yake iko.
Anasema leo nimepata hela kwa mjinga. And Brother Branham say, anahubiri katika ujumbe wa elimu juu ya pepo. Anasema magonjwa yote ni pepo, kansa ni pepo, kisukari ni pepo, ukimwi ni pepo, HIV ni pepo, kila kifaduru ni pepo, kila ugonjwa ni pepo.
Amen. Pepo. Hallelujah. Hallelujah. Kupona ni pepo.
Nao naenda kulipia pepo pesa.
My Lord. Oh my.
Huyo Mungu simtumiki tena.
Tena.
Nikalipia pepo pesa.
Uh-uh. Ah, my God.
Ili atoke.
Nikalipia pepo pesa ili atoke.
Hallelujah.
Hatoki. Mchungaji, sasa mchungaji, sasa hapa mimi naona ugonjwa wangu hata kulala ni shida, na shetani amenipangia, daktari amenipangia vyakula.
Come on.
Mungu alisema chakula chote kuleni.
Chakula ni lakini.
Shetani anakuambia hiki usile, nyama usile, sukari usile, utashikwa na pressure.
Ah ah.
Pressure ni pepo. Bwana asema hivi, kemea pepo la pressure, uone kama halijakuacha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Yesu akasema mngekuwa na Huwezi, pepo anakushikilia hapo chini.
Allah. My God.
Mchungaji, unajua haya mafundisho hatuyapataji, ndio maana tunajenga na hospitali za kusaidia watu wetu. Israeli walikuwa na hospitali ipi jangwani?
No, sir. Hey.
Israeli walikuwa na first aid ipi? Walikuwa na huduma ipi ya kwanza jangwani?
No, sir.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi Bwana.
Amen.
Haleluya! Mimi ni Bwana niwaponyaye ninyi magonjwa yenu yote.
Hey.
Amen.
Amina.
Shetani ananiambia hujaugua, utakapougua simkaribishi pepo.
Eh.
Come on.
Yeah.
Mimi ni askari wa kiungu, ninajua kila silaha ya adui, ninajua kila hila ya adui, ninajua kila pepo.
Glory. Amen. Glory. Hallelujah.
Kila pepo ni ugonjwa.
Amen.
Glory to God.
Yes, sir.
Glory. Praise God. Praise God. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dada, ndugu yangu mpendwa wa thamani,
Mm.
Now.
Ndio.
Eh. Come on, come on, come on.
unajua Mungu anakupa hela kwa shida sana.
Amina.
Ni kweli.
Tena sana.
Hivi unajua ni kwa shida, kwa sababu shetani anawapa wake vile anavyotaka,
Amen.
Eh.
kwa sababu wanamsujudia.
Amen.
Sasa wewe usimsujudii.
Mm.
Lazima nipate kwa shida.
Yesu alipoulizwa kodi, Yesu alipoulizwa nini?
Kweli.
Alisema leteni dinari, wakaleta sarafu. Kaambia hii ni ya nani? Kaambia ni ya Kaisari. Hii sanamu iliyoko hapa kwenye ni ya nani?
Ya Kaisari.
Kaambia hii ni ya Kaisari. Kaambia mpeni Kaisari iliyo.
Yake Kaisari.
Kaambia Petro, nenda baharini, samaki utakaye mvua mtoe sarafu, kalipe ya kwangu na ya
Mm.
Kwako nipate.
kwako.
Amen.
Kwa hiyo kupata yako inabidi Mungu afanye jambo la ziada.
Mm.
Amina.
Ndio maana mwimbaji aliimba si njia rahisi.
Amen.
Alafu pia sio vyema kumpa shetani kirahisi.
Mm.
Amina.
Si vema.
Si vyema kwanza.
Si vema bwana.
Kwanza kama hujatoa muuliza Bwana kweli.
Ay, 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 ay. Glory. Sha.
Kweli.
Kweli. Kivipi?
Kweli Mungu.
Inakuwaje? Kwani?
Kweli Bwana nilivyokuomba ukanipa.
Mm.
Kweli na ni wewe unaichukua, ni kweli ni wewe. Utasikia sauti ndogo tulivu.
Tulivu.
Amina.
Amen. Glory to God. Amen.
Amen.
Sha. Amen. Sha.
Hallelujah.
Huh?
God bless you.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Brother. Kwa hiyo hiki kinachoninyima usingizi ni pepo. Ndio.
Ah.
Umenyima usingizi ni pepo. Umenyima kutulia rohoni ni nini? Ni pepo.
Pepo.
Umepewa kuhangaika kama kuku aliyelala kichakani ni nini? Ni pepo.
Amen.
Unaongea vibaya ni nini? Ni pepo.
Eh.
Unatukana ni nini? Ni pepo. Una hasira ni nini? Pepo. Pepo hili la hasira halina tofauti na la kisukari. Ni pepo yule yule. Atatoka hasira, atageuka, atakuwa sukari, atakuwa pressure.
Mm. Yeah.
Nabii wetu akasema akija muue mlangoni,
Ni kweli.
Yes, sir.
Mm.
usimkaribishe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hao wanaoonywa hawataki kusikia. Kesho kutwa utakuta wana ugonjwa ambao hautibiki.
Mm.
Amina.
Come on.
Anasema ngoja niue hili pepo maana limeweka hoja angani.
Amen. Eh.
Anasema sasa unafikiri mchungaji, tunatoa hela hata milioni 2 tupate uponyaji?
Mm.
Pepo hata bilioni zote zilizoko kuzimu,
Atafuta.
yaani bilioni zote zilizoko duniani, dhahabu yote na kila kitu kilichoko duniani, hakimtoi pepo akiingia kwenye mwili.
Ay, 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 ay. Glory. Yeah.
Pepo anatolewa kwa amri, si kwa pesa, si kwa madhabahu, sio kwa mafuta.
Si kwa pesa. Ah, ah. Ah, ah.
Pepo anatolewa kwa amri.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu mapepo yalianza kumhukumu, yakamwambia Bwana, yalijua yule ni mwangamiza mapepo.
Hey! Glory. Sha.
Na unatakiwa kwenye kijiji chako, kwenye barabara yako,
Ndio. Huh?
Yes, sir.
kwenye nyumba yako uwe mwangamiza mapepo yote,
Amen. Sha.
Eh.
sio mfuga mapepo, sio
Ah ah.
Ehe, kweli Bwana ni mponya. Bwana ni mponya, hebu tufanye sasa. Hakuna sala ya kitu kama hicho. Hakuna andiko kama hilo. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure.
Amen. Bure.
Mpingeni shetani. Haisemi fanya ibada.
Hey!
Inasema mpinge shetani naye atawakimbia.
Amen.
Amen.
Haisemi mkafanya ibada kwa wagonjwa.
Hey! Pinga.
Mpinge
Ay, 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 ay.
Amen.
Sha. Yenyewe, yenyewe brother, come on.
shetani, sikutaki hapa.
Amen.
Sio ibada, sio nyimbo za liturujia, sio nyimbo za tenzi, sio nyimbo za kukemea mapepo.
Get out of here. Hey. Yes, sir.
Neno tamko la Bwana, mpingeni
Get out of here.
Amen.
Amen.
naye atawakimbia.
Praise God.
Amen. Glory to God.
Yes, sir.
Amen.
Yep, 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 yep.
Hizi ndizo hatua za kwanza za huduma. Hizi ndizo hatua za kwanza za unyenyekevu, kuonyesha kwamba umesimama na Mungu anaangalia. Kwani Yesu tuko
Hallelujah.
Amen.
Hey, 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 hey,
tumeipata?
Amen.
hey. Yes, sir.
Mungu alipomwachilia Yesu baada ya kujazwa Roho, shetani alimpeleka jangwani.
Hey, hey.
Sawa?
Now.
Akamwambia, unafia hapa na njaa,
Geuza mkate.
geuza mawe haya yawe nini?
Mkate kule. Oh,
Siku 40 umefunga, hujala chochote, usikie hata kizunguzungu.
Allah.
Sasa hiyo anapoambia si kizunguzungu, naye anamletea kizunguzungu.
Eh.
Yesu hakukubaliana na kizunguzungu chake.
Allah. Amen.
Usikii njaa. Yesu hiyo anatuma pepo la njaa kwenye tumbo la Yesu. Yesu anamwambia mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate tu.
Anakemea pepo la njaa.
Amen.
Sure.
Alimpinga.
Amen.
Shetani akaenda hivi. Na Biblia inasema alitoka kutoka uweponi mwa Yesu,
Eh.
Amen.
akaenda akibirimika mpaka pande za kuzimu za chini.
Amen.
Amen.
Ndio maana kila alipokuwa anamjaribu, Biblia inasema alikuwa anamwacha kwa muda.
Eh.
Kwa sababu yaani ukimpiga shetani anaenda akibirimika hivi mpaka pande za mwisho za kuzimu.
Amen.
Akamchukua tena akampeleka
Kinara.
kinara,
Eh.
akamwonyesha dunia
Yeah.
kila kitu, akamwambia
God. Kinara.
yaani hata usipige hivi,
Ah, ah, kidogo. Amen.
ambao ndio tunaona mapepo ya madhehebu yanafanya.
Ah. Ah.
Shetani anatuma pepo la lije kwa Yesu ili Yesu amsujudie.
Hallelujah.
Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako ndio mheshimu.
Come on. Come on now.
Shetani akabilimika huyo. Ile la tatu lilikuwa ni nini? Jamani, jirushe.
Eh, jirushe na hata imeandikwa hata kusema
Nataka watu wanaokuwa na wewe.
Ah.
La tatu akamwambia imeandikwa, jirushe, maana amekuagizia malaika zake, hutajikwaa juu ya mguu wako kwenye jiwe.
Eh.
Na maandiko yanasema hutajikwaa mguu wako kwenye nini?
Yeah, atakutumisha malaika.
Hata kutumisha malaika yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Hey!
Saa hiyo naye anataka kumrushia pepo la kufanya nini? Ikamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana.
Bwana Mungu. Allah.
Na unatakiwa ujue wewe ni mwana wa Mungu.
Hey!
Mapepo yote yanapokuja yakiletwa, it is written, it is written, it is written, say it is written, it is written, devil, it is written.
Imeandikwa. Hey! Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Imeandikwa. Shetani imeandikwa.
Inapaswa mwenyewe umwambie imeandikwa.
Amen.
Hey, hey, hey.
Ndio namna ya kushinda ya hatua za kwanza
Allah. Kisha.
za kufanya uamsho.
Oh my devil flat.
Amen.
Glory.
Ndio hatua za kwanza
Amen.
Amen.
za kutoa mapepo.
Amen.
Hallelujah.
Kama ndivyo Petro basi angefanya kazi ya kukemea mapepo, lakini kivuli tu kilikuwa kinakemea pepo.
Mm.
Na ugonjwa unafanya nini? Unamtoka mtu.
Unaondoka. Amen.
Amen.
Ukiwa na roho yule yule, kazi zile zile, tabia ile ile,
Amen.
Ile.
mwenendo ule ule, kwa sababu
Ule.
Amen.
Yesu na bibi harusi ni roho moja.
Moja.
Huduma ya Yesu na bibi harusi ni huduma moja.
Moja.
Amen.
Amen.
Kwenye message tuna wagonjwa wako nyumbani, tunaenda kuwasalimia wagonjwa. Ndugu, hata kama una mgonjwa usinielewe vibaya, nisikilize niseme,
Da.
niache niseme, niache nifanye nini?
Sema.
Magonjwa ni ya nani?
Shetani.
Twani.
Hebu nyoosha maelezo, magonjwa ni ya nani?
Devil.
Shetani.
Sijasikia vizuri. Magonjwa ni ya nani?
Shetani.
Mungu ni wa magonjwa?
Hapana.
Mwanzilishi wa magonjwa ni nani?
Shetani.
Sasa mtoto wa Mungu si anapaswa mwabudu Mungu? Si anapaswa mtumikie Mungu?
Amina.
Kwa nini anaacha kumtumikia Mungu alafu tunasema tukamwangalia mgonjwa aliye wapi?
Hospitali.
Nyumbani, hospitalini. Huyo Mungu inabidi tumwache kwa sababu atimize neno lake.
Sio mwaminifu
Huyo Mungu sio mwaminifu kwa neno lake.
Amen. Ah.
mwenyewe.
Huyo Mungu sio mwaminifu kwa neno lake.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Lakini nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu kwa neno lote.
Laki.
Ni wewe ambaye na neno hamlingani.
Amen.
Ni maisha hilo kanisa na huyo ndugu na huyo dada hayalingani na neno.
Amina.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwa neno lake lote. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake zote.
Amen.
Sawa jamani?
Amen. Amina.
Unafikiri hata ukifika kuna cha kuomba? Unaweza kumsalimia tu. Dadangu, Mungu wangu, Mungu abariki ndugu. Uwe mzima ndugu yangu.
Amina.
Amina.
Isha.
Naona ananyanyuka anakaa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kesi imefanya nini?
Imeisha.
Ndio maana unapokwenda kwa mgonjwa, jaa roho.
Ndio.
Ingia mahali, jaa nini?
Roho.
Roho.
Jaa roho. Ukienda usiende wewe, usiende ukaonekanisha bwana mkubwa, mpeleke Mungu. Wewe mwambie Mungu, mimi naomba niwe nyumba yako.
Amen.
Amen.
Nisamee kutokuamini kwangu kote.
Amen.
Mimi niwe nyumba yako. Naomba Bwana nikupeleke yule mtu akapone.
Amen.
Amen.
Unaenda na yule mtu anakuwa nini? Mzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ninaamini kwa moyo wangu wote ndugu.
Amina.
Nisikilize kwa ujumbe unaonena hapa siku ya leo.
Amina.
Mungu ashinde.
Amina.
Branham ananena ni sisi tunashindwa wenyewe kutokana na njia zetu
Amina. Amen.
hazimlingani Mungu.
Amen.
Kwanza nyumba yetu inakuwa ni pango la wanyang'anyi. Nyumba yetu haitwi nyumba ya nini?
Ya sala.
Hii. Ukiulizwa lini umepata chance ya kukaa kuomba ndani, ndugu, napata wapi pesa? Dada, napata wapi hiki? Nasumbuliwa na hiki,
Huu muda nitatoa wapi?
tatoa wapi? Yesu akasema ndege hawapandi, ndege hawana shamba, ndege hawana hala, lakini saa 11 wanaamka wanafanyia ibada.
Amen.
Wakimaliza ibada wanasema ame, wanatawanyika, huyu huko, huyu huko, huyu huko. Jioni wanarudi wameshiba.
Shiba.
Mungu anawalinda na jua, anawalinda na mvua, anawalinda na nyoka, anawalinda na kila kitu, na wanarudi wenye shangwe.
Amina. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama ni magonjwa, si angeua ndege? Ndege anatoa kwenye kahawa, anakula kahawa. Ndege anatoa kwenye mahindi yaliyopigwa dawa, anakula. Ndege anatoa kwenye vyakula vya sumu, anakula. Lakini kufa hafanyi nini?
Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli kweli.
Ni kweli au sio kweli? Ana nini cha kumfanya asife?
Bwana.
Ni ile sala wanayoifanya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema, je, ninyi si zaidi ya hayo mashomoro?
Nisi. Oh,
Mkimwomba Baba atawapa Roho.
Amina.
Brother, hii huduma ya bibi harusi inabidi ianze kwako kuelewa huyu Mungu wangu ananifanyia haya na ananitendea haya, na nina ujuzi wa kujua na umbali niliyotembea kwamba Mungu huyu anajibu maombi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Amen.
Ni Mungu aliye mwema, ni
Amen.
Amen.
Mungu aliye mwema. Nimekuwa nikitoa shuhuda za Mungu kila alichokifanya. Wengine wanasema hivi ni akili zake au ni anateka watu. Nilivyoambia wengine wamerudi mwilini, nikasema basi bwana, mimi haya siongei Tena.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe. Hii huduma inakuhitaji ndugu yangu mpendwa, inahitaji wewe na mimi, inahitaji kujua jinsi ya kupigana na haya mapepo.
Amen. Amina.
Narudia kusema tena, watu wanalala ni wazima, lakini kwa sababu nyumba yao haitwi nyumba ya sala, sio hili jengo. Hii nyumba inatakiwa iwe na sala, iwe na moto wa kiu, iwe na dhabihu, iwe malaika wanapanda na kushuka, iwe kuna mjumbe yule Roho Mtakatifu anapanda anashuka, analete taarifa muda wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Isipokuwa hivyo, kila baada ya siku unaumwa hili, baada ya muda unaumwa hili, baada ya muda unaumwa hili. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio. Amina.
Yesu akasema chochote utakachopenda, nabii asema chochote utakachopenda kuliko mimi, hiyo ndiyo sanamu yako unayoiabudu.
Sanamu yako. Na
Mungu anayejifasiria na amesema chochote utakachoweka mbele yako, hicho ndicho sanamu. Ukiweka mke, ukiweka mume,
sanamu.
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 ukiweka pesa, ukiweka gari,
Sanamu.
Sanamu.
husband, wife, men, children, church, chochote utakachoweka, hiyo ndio nini?
Sanamu. Amen. Sanamu yako.
Sanamu yako.
Pengine nimewakuta ndugu asema mke ni moyo wangu.
Ne.
Hiyo hapo sanamu yako kubwa.
Ne.
Na utakapokula guruneti ya hicho ulichokisema ni Mungu wako, shuhudie kwa mapigo yake utakachokupata.